Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwa Harmonize. Baada ya Harmonize bwana kuwa imepostiwa hapa video yake akiwa anasoma Quran, na watu hapa bwana wameanza kuchambua kile ambacho Harmonize bwana anakionyesha kwenye hii video. Wengine wanamponda na nini kwamba bwana anasomaje Qur'an akiwa amevaa heleni, akiwa amevaa kipini puani, huku anajisnap tattoo kama zote na vitu kama hivyo. So nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu nitarudi kukusomea watu walichokiandika.
Sallu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Happy Friday. Jumaa Kareem. Jumaa Mubarak. Sallu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Happy Friday. Jumaa Kareem. Jumaa Mubarak.
Yakaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, anasema kwamba tuogopeni aya za Allah kuzitaja kama waita mwanao. Yakaja akasema kwamba haya mambo yanapofumbiwa macho wanazoea hawa mseto. Sasa kwamba haya ni ya kukemea. Sasa huyo si anacheza huyo na kipini juu. Anasema kwamba eti anajiita kioo cha jamii, shuba miti kweli hawa. Yakaja akasema sio lazima mtu akimkumbuka Mwenyezi Mungu atangaze. Yakaja akasema pia kwamba kipini na hereni vipi ni ruksa, kwa sababu kwamba Qur'an inaimbwa na kipini puani, kwa sababu kwamba snap kwa mwanaume wapi na wapi. Yakaja akasema pia kwamba wacha kucheza na Qur'an mzee, kwa sababu kwamba sauti hiyo kalili hapo na dingi wake ni shekhe. Kwamba sauti hiyo kakalili hapo na dingi wake ni shehe. Yakaja akasema wacha kuziake dini konde, Uislamu hauruhusiwi upuzi huo wa kujichora pamoja na mavipini na hereni brother. Yakaja akasema juzi alikuwa kanisani na poshi, leo ni dua. Yakaja akasema pia kwamba ukitoka hapo nenda kanisani. Yakaja akasema huu ni msiba tena msiba mzito, kwa sababu kwamba hebu niache mimi sitaki. Anasema kwamba hivyo ndo uvae mahereni na jamani na mapini puani. Sasa kwamba Allah atupe mwisho mwema na wanetu. Yakaja akasema pia kwamba na kipini puani na hereni sikioni mwanaume, nyie hawa ndio wanafanyaga Uislamu uonekane wa hovyo. Yakaja akasema imeenda hiyo kwa hiyo na kipini puani ndo nini aisee. Yakaja akasema kwamba juzi tu alikuwa kanisani huyu jamaa. Kwa sababu kwamba haya, ngoja ni comment kabla ya waje ya wale wa proud to be Muslim hawajafika. Kwa sababu kwamba Snapchat na kipini jamani, du mdogo wangu Rajabu bwana. Kwa sababu kwamba ngoja wenye dini yao wakuone sasa. Kwa sababu kwamba juzi kaenda kanisani, leo anasoma Qur'an. Anasema kwamba sasa aeleweki, aeleweke vipi? Jamani, hapo kwa mke au kwa baba, kwamba yupo kwa mke au kwa baba huyu mwehu huyo. Kwamba bwana Harmonize yupo kwa mwanamke yani kwenye Ukristo au kwa babake kwenye Uislamu. Sasa kwamba astaghfirullah, mtihani sana, hakuna mkamilifu, sote ni wakosaji, ila Huku kusoma Qur'ani huku umevaa vipini na viereni unajionyesha aisee, ni makosa sana aisee. Akaja akasema pia kwamba ya Rabbi, anasema kwamba ukifikiri mtu anajifanya sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema ifike mahali jamani, wasanii waheshimu dini, huwezi kuvaa vazi la heshima ukavaa na hereni pamoja na vipini. Akaja akasema kwa kuwa mwenye dunia yake yupo, kwamba kwa kuwa mwenye dunia yake yupo, wacha tungoje matokeo. Akaja akasema sio mbaya mkatoa kwamba sio mbaya mkatoa hivyo vipini vyenu na hereni zenu mtakapokuwa mnarekodi vitu vya dini kama hivyo. Kwa sababu kwamba Mungu wangu atujalie mwisho mwema. Yani mtu ana mitatuu mpaka shingoni leo anajikufuru mwenyewe. Allah akbar. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba na vipini vyake du mpaka sio poa. Mwingine akaja akasema kwamba kwanza akaisoma vibaya. Huyu akaja akasema pia kwamba sana yani hajaitendea haki kabisa. Akaja akasema kweli kabisa, maneno anayameza meza tu hata kama hajui vile. Akaja akasema tumshukuru hata Mungu kaisoma hivyo. Kuna wengine aisee utachoka roho. Sasa kwamba kaniuzi, yani hajui kabisa. Sema kwamba anaonekana na bahatisha bahatisha tu. Kwa sababu kwamba juzi alikuwa kanisani, leo Siratwa imustakima. Anasema kwamba why? Sasa kwamba mustakima inaingia chachi kwa lengo lipi? Kama Muislamu unawahamasisha nini wenye elimu ndogo? Anasema kwamba si wataona ni simple issue tu. Anasema kwamba hatukuhukumu na ni kwamba na ni dhambi kuhukumu mtu, ila wacha kutuchanganya. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba kitu kizuri ni kwamba Mungu unaweza kumwasi leo asubuhi, jioni ukatubu na akakusamehe. Yeye ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu na msamaha kutoka kwake, kwamba na msamaha kutoka kwake, tusiache kuomba. Huyu akaja akasema pia kwamba ukimpotosha mtu mmoja aliye kwenye njia sahihi na baadaye wewe ukarudi kwenye ile njia, je, na yule uliyempoteza inakuwaje? Huyu akaja akasema pia kwamba unachoshindwa kuelewa na ambacho hutokuja kuelewa ni hiki: binadamu yoyote ni wa Mwenyezi Mungu na Mungu yupo hadi chooni. Hivyo wewe achana na maisha ya watu, fata maisha yako. Kwa sababu kwamba nadhani hata wewe huna elimu ya juu ya unachokiongea na kwamba hujanielewa. Anasema pia lengo la yeye kwenda kanisani analijua yeye, ila kwa wasiokuwa na elimu amewapoteza wangapi wanafuata mkumbo. Kisha sharti la Uislamu ni kukumbushana tulipokosea. Okay. Yakasema pia kwamba rafu mbona anajiedit, kwamba alafu mbona akajiedit, alokuambia ukisoma alhamdu lazima uwe mweupe ni nani?